Huwa mfano wake katika lugha ya Kiarabu tunasema ni hamzatul wasl, ni ile hamza, herufi ambayo inayounganisha kati ya sentensi ya nyuma na ibara inayokuja mbele. Sasa yeye ndio yuko hivyo, jambo ambalo si kila mtu ana uwezo huo au amejaliwa kipaji hicho. Lakini sehemu ya pili ni ile aina ya tadhhiya ambayo anayo, ile namna ya kujitoa, akiamini kabisa kwamba hakuna anayeweza kumlipa isipokuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo mawili ambayo nimependa sana kutumia fursa hii maridhawa ya kumshukuru, na niseme wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumjalia na kumpa siha njema. Na jambo la pili, nitumie pia fursa hii adhimu kuushukuru uongozi wa TIC kwa kunialika, lakini pia kwa kuwa karibu kwa kupokea ushauri na maelekezo, na wao pia wakayafanyia kazi, tukiamini kwamba tunachokitengeneza ni kitu kikubwa ambacho kinachokuja kutengeneza na kujenga mustakabali wetu sisi na vijana watakaokuja baadaye. Lakini pia nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kuwashukuru ninyi ambao ni wanafunzi ndani ya chuo hiki kwa kukubali kuitikia wito wa viongozi wenu, na hii ndiyo nidhamu ambayo ni sehemu ya malengo ya uwepo wetu hapa na ndiyo ambayo tunayoitaka. Niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Ndugu zangu, mimi ningelianza na maneno yafuatayo. Maneno haya katika lugha ya Kiarabu yanasema hivi: kafa bililmi fi dhulumati nura yubayinu lana fil hayati umura fakam wajada dhalilan biha i'tizazan wa kam wajada hazinan biha surura, kwamba yatosha ilmu kuwa ndiyo nyenzo kuu inayoweza kumtoa mtu katika kiza na kumpeleka katika nuru. Kwani ni wangapi waliokuwa hawana ilmu wakaonekana kwamba ni madhalili, wakaonekana kwamba ni watu dhaifu, wakaonekana kwamba ni watu ambao hawathaminiwi katika jamii yao. Lakini mara tu baada ya kuipata ilmu ikawa ni sababu ya wao kuonekana kwamba ni watu watukufu, watu ambao wanathaminiwa, na kile ambacho watakachokiongea jamii itakichukulia kama ni kitu cha msingi na cha muhimu katika maisha yao. Lakini pia ni wangapi ambao walikuwa ni watu wanaishi katika hali ya huzuni, kwamba muda wote wao wanaonekana nyuso zao ni zenye huzuni, lakini huzuni hiyo ilikuwa imefunikwa na wingu la wao kukosa nini? Kukosa ilmu. Lakini baada tu ya kuipata ilmu, tayari nyoyo zao zikajawa na nini? Na furaha. Tumefahamiana vizuri kwamba wakati unaishi katika hali ya udhalili na huzuni, unawezekana ikawa kwamba unawaza namna gani ya kuja kuikomboa familia yangu kutoka katika hali hii ya umaskini.
Bora cha kutajika pengine katika misingi ya kielimu au nyadhifa mbalimbali katika jamii ambayo unayoishi au katika nchi. Yawezekana ukawa na hizo ndoto, namna gani nitakuwa na maisha fulani ya kuikomboa jamii yangu. Kwa hiyo hayo mawazo yanatengeneza huzuni katika nini? Katika moyo wako. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akaja akaiondoa huzuni hiyo baada ya kukupa misingi ya nini? Ya elimu. Tumefahamiana vizuri? Ile misingi ya elimu ikawa ndiyo ngazi ya kufikia ndoto zako za muda mrefu ulizokuwa ukiziwaza. Sasa maana yangu nini kuanza na maneno haya? Maana yangu ni kwamba jamii ya aina yoyote ile ina nyakati kuu tatu za msingi. Tumefahamiana? Nyakati ya kwanza ni ile nyakati ambayo iliyopita, na nyakati ya pili ni nyakati ambayo tulionayo tunayoishi sasa, na nyakati ya tatu ni ile inayofanyaje, inayokuja. Tumefahamiana vizuri? We mwenyewe ukikaa hapo ukijiangalia utajigundua uko katika hizo nyakati. Nyakati ya kwanza ulikuwa ni mdogo, ambapo uliishi kwa kutegemea wazazi wako, si ndio? Wakuhudumie kila jambo. Lakini umekuja wakati sasa unaanza kujitegemea wewe mwenyewe, lakini utakuja wakati kwamba unatarajia uje kuoa, uje kufanya kazi, uje kupata mtoto. Tumefahamiana? Nyakati hizi tatu ambazo haziepukiki katika maisha yetu ya kila siku. Ulikuwa haujui kitu, ukaja ukajua kitu, na baadaye unakwenda kufanyaje? Kujua kitu. Kwa hiyo katika kila majani za mzunguko wa maisha yako kuna hizi nyakati tatu za msingi, na halikadhalika jamii yetu vile vile ina wale watu ambao walioishi kabla yetu, ambao walifanya kwa kiasi ambacho walichojaliwa kufanya. Wako waliofanya katika yale ambayo yaliyoleta manufaa na kuandaa mustakabali mwema ambao wewe leo hii unaweza ukawa unajinasibu. Umefahamiana? Lakini wako pia walioishi katika nyakati zile zile zilizopita wakautumia vibaya wakati ule, ikawa ni sababu ya kukusababishia wewe nini? Matatizo ambayo leo ulionayo hapa. Umefahamiana? Sasa wao wana muda wao ambao tayari umekwisha pita, lakini wewe sasa ulioko hapa, nini ambacho unachotakiwa kujifunza kupitia kwao? Ni kwamba kubwa zaidi ni yale mafanikio ambayo wao walioyafikia ikawa ni sababu ya kuendelea. Sasa laiti kama utayachukua na kuyaboresha, ina maana unatengeneza wakati wako wa sasa kuwa ni mzuri zaidi. Umefahamiana? Lakini ukayachukua yale ambayo yaliyopita, ambayo yalikuwa ni mabaya, ikawa ni sababu ya wao kufeli na pengine kuwa ni kikwazo cha jamii inayokuja kutoendelea. Maana yake ni nini? Maana yake utajifunza na utaepuka zile sababu Chuo hiki, nafasi tuliyoipata katika chuo hiki si nafasi ambayo kila mmoja alikuwa anaitaka na amefanikiwa kufanyaje kuipata. Tumeelewana vizuri eh? Mkienda mkachunguza katika idara, mnaweza mkakuta ni wengi sana walioomba, lakini ninyi ndiyo katika wale sehemu ya walioomba mmefanyaje, mmekubaliwa. Kwa maana nyingine, katika lugha rahisi tunasema kwamba uwepo wetu hapa ni neema, sawa? Sasa neema hii ambayo tuliyoipata inatakiwa iwe ni chachu ya kuja kuleta mageuzi chanya, sio mageuzi nini hasi. Iwe ni sababu ya kuja kuleta mageuzi chanya katika jamii yetu ambayo tunayoishi, katika mfumo wa maisha binafsi, lakini pia katika mfumo wa maisha ya familia, lakini pia katika mfumo wa maisha yanayokwenda sanjari na sera ya nini, ya taifa letu. Sisi tunafahamiana vizuri eh? Na utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani kwa kusema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, si ndio? Aya hii ni maarufu sana kwamba dhalika alkitabu, kwamba hiki kitabu cha Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale watakaoishi ndani ya dunia hii kwa kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwa kufata kanuni walizowekewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hii ndio falsafa yenyewe ya nini? Ya uchamungu. Sasa hekima tunayoipata, kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kwa kutaja kitabu, si ndivyo? Kwamba dhalika alkitabu, hakutaja Uislamu kwamba dhalika alislamu, au sio? Wala hakusema dhalika alimanu, kwamba hii ni imani, bali ameanza kwa kusema dhalika alkitabu, si ndivyo? Kwamba hiki ni kitabu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili uwe mtawala katika dunia ni lazima kwanza utangulize nini? Ya ilmu. Unaelewa hii falsafa? Ili uwe mtawala katika dunia lazima uwe umetanguliza nini? Ya ilmu. Ndio maana ikaja dhalika alkitabu, kwa sababu ili uwe ni Muislamu kwanza lazima ufanyaje? Usome Uislamu wako kwa kupitia nini? Kwa kupitia kitabu. Ili uwe na imani lazima imani yako iwe umefanyaje? Umeisoma, umeijua kwa kupitia nini? Kwa kupitia kitabu. Tumefahamiana? Ili uwe na mwanauchumi, utengeneze uchumi wako, kwanza lazima urejee katika nini? Katika kitabu. Lazima usome. Ili uwe mfanyabiashara lazima ufanyaje? Usome. Ili uwe katika hiyo fani ambayo wewe unataka sasa, leo upo katika chuo hiki, lazima ufanyaje? Usome. Si tunaelewana? Ili uwe mtu wa sayansi ya jamii na maendeleo lazima urejee wapi? Katika kitabu. Ndio maana ikaja dhalika alkitabu. Hii maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba siri ya mafanikio yetu hayako nje ya nini? Ya elimu. Siri ya mafanikio yetu hayako nje ya nini? Ya elimu. Sasa ikiwa kama upo katika nafasi hii ambayo ulionayo, ambayo wengi walitarajia kupata na matumaini yao yakawa ni kupata, halafu wakaikosa, lakini wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeipata neema hii. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe ni mtu miongoni mwa watu wa muhimu watakaokuja kutengeneza mustakbali mzuri wa jamii yetu na familia zetu pamoja na taifa letu kwa ujumla. Kwa maana nyingine, ikiwa utakwenda Wewe kupitia nafasi uliyoipata inategemea na namna gani utakavyojitambua, inategemea na namna gani utakavyojiweka. Sawa? Kwa sababu wengi tunaharibikiwa, wakati mwingine hatufikii malengo kutokana na zile tunasema al-awamilu al-bai'ia, environment, mazingira yale yaliyofanyaje, yaliyotuzunguka. Sisi tunaelewana hizi lugha? Yale mazingira yaliyotuzunguka yale, unajikuta mtu sasa anajisahau. Lakini kujisahau kwako baadaye unashindwa kuelewa kwamba wewe ni mtu wa msingi katika nini? Katika fani ambayo wewe unaisomea, na kuonyesha kwamba jambo hili ni jambo la msingi sana. Hesabu, si ndio? Hesabu ndiyo ambayo inayoongoza nini? Inayoongoza dunia. Sheikh, ulikuwa unapita pita huko kwa sababu mbele kuna kamera. Hesabu ndiyo inayoongoza nini? Inayoongoza dunia. Inaongoza dunia kwa sababu gani? Kwa sababu ukirejea katika mafundisho ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa ahsa kulla shay'in adada, si ndio? Wa ahsa kulla shay'in adada, kila jambo ambalo unalolijua wewe linalokwenda duniani, sawa? Jambo lolote ambalo linalokwenda duniani, Mwenyezi Mungu anasema amekwisha lidhibiti kila jambo. Kwa nini? Kwa mahesabu maalum. Ukiifuata aya hii ndio utagundua kuna elimu ya sensa. Sawa? Sasa kuna jambo ambalo linakwenda bila sensa? Hakuna. Sensa ndiyo ambayo inayokuja kuleta idadi ya watu, si ndivyo? Inayokuja kukubainishia kwamba wewe ni lini, baada ya miaka 10 tunataka tuwe na watu wa namna gani. Sawa? Baada ya miaka 10 tunataka idadi ya vifo.